Yale ambayo tulibaki nayo.
Praise God.
Amen.
The first question was, what's blaspheming sin?
Nasema kwamba swali la kwanza ilikuwa ni dhambi ya kufuru, ya kufukuru. Ni dhambi aina gani?
And can a person sin accidentally or unintentionally?
Na tena tukawa na swali lingine ya kwamba je, mtu anaweza jipata katika dhambi kwa kutojua ama kwa kujua?
There is where we stopped now.
Hapo ndio mahali tuliachia ile siku,
Because we were in a discussion,
kwa sababu tulikuwa katika mjadala.
can someone sin intentionally or unintentionally?
Je, mtu anaweza tenda dhambi kwa kujua ama kwa kutojua?
We discussed, but we did not come to the conclusion
Tulijadiliana, lakini hatukufika katika tamati,
because many people decide to know the truth.
kwa sababu wengi wanatamani kujua ukweli.
So now, that is the first question we need to answer.
Sasa hiyo ndio swali la kwanza ambalo tunastahili kujibu.
Now, can someone sin unintentionally? That's the first question.
Swali la kwanza, je, mtu anaweza tenda dhambi kwa kutojua? Wacha tusonge mbele.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
there were those sins
kulikuwa na dhambi zingine
that the people could sin but unintentionally.
ambazo watu wangefanya kwa kutokujua.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
For example, touching a corpse or a dead person.
Kwa mfano, kushika mwili wa mtu ambaye amekufa
In that old time,
katika Agano la Kale ilikuwa ni dhambi,
it was sin. But some people did not know.
lakini kuna watu ambao hawakujua.
And God told Moses, the people who will sin unintentionally,
Na Mungu akaambia Musa, wale ambao watatenda dhambi kwa kutojua
then you will have to represent them to know first what they have done was sin.
lazima uwakilishe kwa kujua jambo la kwanza kwamba kile ambacho wametenda ni dhambi,
And they will be given something like a sacrifice to give out.
na watapewa kitu kama dhabihu ya kutoa.
But the first thing they will have to know that they are guilty.
Lakini jambo la kwanza lazima wajue kwamba wametenda dhambi.
That the time of Moses.
Zile nyakati za Musa.
So there were those sins that were unintentionally.
Kwa hivyo kulikuwa na dhambi ambazo zingefanyika kwa kutojua.
So I want you to write this book.
Nataka uandike hii kitabu,
Leviticus chapter 5, verse 17.
Mambo ya Walawi 5:17.
The same book, chapter 4, verse 2.
Hiyo kitabu mlango wa 4 mstari wake wa 2 na tena mstari wa 27.
And verse 7 also. Also, you can read Hebrews chapter 9, verse 7.
Tena soma Waibrania 9:7.
That was the time of Moses.
Ilikuwa nyakati za Musa.
So it means unintentional sins were there.
Kwa hivyo inamaanisha dhambi zisizojulikana zilikuwepo, lakini baada ya kutenda, jambo la kwanza unahukumika,
But after sinning, first thing you are guilty. And then you are being told
alafu baadaye unaambiwa
so that you purify yourself from those sins.
ili ukaweze kujitakasa kutoka katika zile dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, the second question now.
Swali la pili sasa, nani yuko hapa
Who is here and knows everything about God?
na anajua kila kitu kuhusu Mungu?
Raise up your hand if you are here.
Inua mikono yako juu kama inamaanisha hakuna yeyote.
No one. So it means if there is no one who does not know everything,
Kwa hivyo inamaanisha ikiwa hakuna mtu ambaye anajua kila kitu,
to support that verse in the Old Testament,
kusimama na hiyo andiko la Agano la Kale, inamaanisha
it means there are those things that you can do
kuna vitu ambavyo unaweza fanya
without knowing that they are bad.
bila kujua kwamba ni dhambi, lakini ni dhambi
But they are bad because you don't know everything.
kwa sababu haujui kila kitu.
I want you to understand there, because this one is a teaching now.
Nataka uelewe hapo, kwa sababu haya ni mafundisho. Sasa unakubali sasa,
You agree now? This one, it is to support the Old Testament.
hii ni kusimama na Agano la Kale.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, back again to Genesis again.
Turudi katika Mwanzo tena, mahali dhambi ilianzia.
Where sin started. How did sin start now?
Dhambi ilianza aje?
They were told there were trees there.
Waliambiwa kuna miti mingi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And after they have been told those trees,
Na baada ya kuelezwa hizo miti, wakaambiwa
they were told, eat on this one and not on this.
mle kwa hili na sio kwa hili lingine.
That one in the Garden of Eden, where sin started.
Katika bustani la Edeni, mahali dhambi ilianzia.
After Told like that one, they agreed.
Baada ya kuambiwa hivyo, wakakubaliana nayo na wakasema,
And they said, you have told us not to eat on tree A.
umetuambia tusile kwenye mti A
We are aware about it.
na tunaielewa sasa.
But now, as time continues,
Lakini sasa jinsi muda ulivyokuwa ukiendelea,
the way when we are at school,
jinsi tunavyokaa pale shuleni,
after being told what is biology,
baada ya kuelezwa maana ya biolojia tunaieleza vyema,
we explain it very well. Because sometimes even we can read in our books.
kwa sababu saa zingine tunaweza soma kwa vitabu vyetu.
That time everyone knows the answer.
Hiyo wakati kila mtu ako na jibu, mwalimu ana furaha, wanafunzi wako sawa.
Teachers very happy. The students are very clever. After some 2 months, now he is bringing the same question.
Baada ya miezi miwili sasa analeta ile ile swali na anakuambia sasa funga kitabu na ujibu ile swali.
And he is telling you, now close the book and answer that question. Everyone who answered very well,
Kila mmoja ambaye alijibu vyema,
out of 50 people,
juu ya watu 50
you will get 3 people answering well.
utapata watatu peke yao ndio wanafaulu.
Where are these 47?
Au 47 wako wapi?
And the first time they answered very well.
Na wakati wa kwanza waliweza kujibu vyema.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It happened in Eden.
Ilifanyika kwenye bustani la Edeni.
They said, this tree, you have told us, we know it, we have seen it, we are not going to eat on it.
Walisema, hii mti umetuambia, tunaijua sasa na tumeiona, hatutaenda kula kwenye hiyo mti.
And they greet each other with God.
Na wakasalimiana na Mungu.
We are aware about the teaching.
Tunaijua sasa, tunashika mafundisho.
You have taught us very well.
Umetufundisha vyema, we nenda sasa, tuachie kazi.
You now go. Leave the work to us. After 2 months, the test came.
Baada ya miezi miwili kukawa na swali na majaribu,
And they ate on the tree that they said they were not supposed to eat on it.
na wakajipata wamekula kwenye ule mti ambao walikatazwa.
Exam is there in life.
Kuna mtihani katika maisha,
That's why I support the teachings of our brother Kevin.
na ndio maana nilisimama na mafundisho ya ndugu yetu Kevin.
We need to mature spiritually.
Lazima tukomae kiroho,
Because we have been people, everything complaining.
kwa sababu tumekuwa na watu wakilalamika kila siku, kila kitu ni kulaumu na kulaumiana,
Everything blaming, blaming. Yet it is exam.
ila hali ni mtihani.
You are blaming the exam.
Wewe unalaumu mtihani,
You are just blaming the training.
wewe unalaumu maandalizi.
If you are in the army,
Ikiwa wewe uko katika jeshi,
you cannot blame the army, the training, and you continue training.
hauwezi lalamika kwenye maandalizi ya wanajeshi na uko mahali pale unaendelea kujiandaa,
Yeah, because you went there when you have decided.
kwa sababu uliingia mahali pale ikiwa umeamua.
So these people, they said, about that tree, God,
Kwa hivyo hao watu wakasema kuhusu hiyo mti sasa, usibabaike nayo, hatutakula.
don't worry about it. We are not eating on it. But eventually, they ate on it.
Lakini mwishowe walijipata wamekula.
So, did they eat without understanding?
Je, walikula kwa sababu ya kutojua?
Praise Jesus. They ate it intentionally.
Walikula kwa kutojua.
No, intentionally.
Oh, walikula kwa kujua,
Because they already agreed.
kwa sababu tayari walikubaliana nayo.
And they saluted the teachings.
Na wakakubaliana na mafundisho.
But later when the exam came,
Lakini mwishowe wakati mtihani ilikuja,
they ate on it intentionally.
walifika wakaikula kwa kujua tu.
So there are those people also, they sin intentionally.
Kwa hivyo kuna watu wengine pia wanatenda dhambi kwa kujua,
But most of the sin we do,
lakini dhambi mingi ambazo tunatenda, elewa hili,
understand this one, most of the sins we do,
dhambi mingi ambazo tunatenda
we do intentionally.
tunazifanya kwa kujua.
Why?
Kwa nini?
On the judgment day, you will not be judged on what you are not taught.
Siku ya hukumu hautahukumiwa kwa kile ambacho haukufundishwa.
Listen to this one. You will not be judged on what you are not taught.
Sikiza hili, hautahukumiwa kwa kile ambacho haukufundishwa.
That's why Jesus said, go to the whole world, preach to every creation, so that during the judgment day, you will not say, I did not hear.
Na ndio maana Yesu akasema, nendeni dunia mzima muhubirie kila kiumbe, ili siku ya hukumu hautasema mimi sikusikiza.
That's why gospel, it is in all languages.
Na ndio maana injili inatembea kwa lugha zote, lugha zote.
All languages. A gospel is there.
Injili iko mahali pale,
So that on the judgment day, you will not say, I did not hear.
ili siku ya hukumu hautasema sikusikia.
Why?
Ni kwa nini?
Our God is God of justice.
Mungu wetu ni Mungu wa haki, hawezi kuhukumu kwa kitu ambacho hajakufundisha.
He cannot judge you on what he has not taught you.
In the courts of the world today,
Katika mahakama za dunia,
even the biggest court in The Hague,
hata ile koti kubwa ambayo inaitwa Hague,
you can reach there with money
unaweza fika pale na fedha
and greet the lawyer and the judges
na usalimie mawakili na uambie,
and tell them, I killed people in a post-election.
niliua watu katika uchaguzi uliopita,
But is there something that can break that evidence?
lakini kuna kitu ambayo inaweza funika hiyo ushahidi?
And they can say there is.
Na wanaweza sema kwamba kunayo.
They can tell you only 4 trillion.
Wanaweza kuambia ya kwamba ile trilioni 3
There you can corrupt.
pale unaweza fanya ufisadi.
Even in the courts, in the government today,
Hata kotini ambazo ziko katika taifa ya leo unaweza ua mtu.
you can kill someone. Praise Jesus.
Bwana sifiwe.
We have seen politicians killing people,
Tumeona hata wanasiasa wakiua watu wakiwa na bunduki, lakini wanaingia kotini na wanashinda kesi.
shooting them. But they go to court and they win the case. Why?
Kwa nini?
They paid something.
Walilipa kitu.
But the God we are serving is very justice.
Lakini Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kuaminika.
He is very faithful. He cannot take that 1 billion.
Hawezi chukua bilioni 1.
That's why he is sending us
Na ndio maana anatutuma sisi kwa dunia nzima kukufundisha.
to the whole world to teach you. So that the day of judgment, he will tell you, I told you do not do this.
Kwa hivyo ili siku ya hukumu atakwambia, alikuambia usifanye hii, na ukasema hapana.
You said no. Then he brings a photo of a pastor there.
Anakuletea picha ya mchungaji pale.
A pastor telling you, abortion is not right.
Mchungaji akikwambia kwa afya mimba ni dhambi, lakini sasa uko hapa sehemu nyingine una afya mimba, na Mungu anakuambia
But now you are here doing abortion. And God is telling you, first thing the teaching, abortion is not right.
kwanza mafundisho nilikuambia kwa afya mimba ni dhambi, na mchungaji akawa akikufundisha,
And then the pastor was teaching you. Then later God is showing you a video here.
na baadaye Mungu anakuonyesha video jinsi ulivyo afya mimba.
How you aborted. Then you cannot challenge God in the court.
Sasa huwezi changanya Mungu kotini.
There is no lawyer there that will be with God there to help him.
Hakuna wakili ambaye atakaa mahali pale kusaidiana na wewe.
He is the final judge.
Yeye ndiye hakimu wa mwisho, kwa sababu
Because he cannot give you exam that he has not taught you.
hawezi kupatia mtihani kwa kile ambacho hajafundisha.
The schools of today, you can lack school fees
Mashule za leo unaweza kosa karo ya shule, wanaweza kufukuza nyumbani, lakini syllabus itakuwa inaendelea.
and they can chase you away. But the syllabus will continue. When they will give you exam, but they give you an exam that they have not taught you.
Watakupatia mtihani, lakini wanakupatia mtihani ambaye hawakufundisha.
But the God we are serving, very much faithful.
Lakini Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu,
He will not give you any exam that he has not taught you.
hata kupatia mtihani yoyote ambaye hajakufundisha.
First thing what he will do, to teach you something so that you understand and you acknowledge.
Jambo la kwanza kile atafanya kukufundisha kitu ili ukaweze kuelewa na kutambua.
Then after there, he will give you exam.
Baada ya hapo atakupatia mtihani.
He is giving you exam why?
Anakupatia mtihani kwa nini?
He taught you, you accepted, you saluted, even you are very happy.
Alikufundisha, ukakubali, ukakubaliana nayo, na hata uko na furaha, hata ukamwambia
Even you told him, now I can even go and teach others.
sasa naweza enda na nifundishe wengine.
So he will be giving an exam that he is so justice.
Kwa hivyo atakuwa anapeana mtihani ambaye aliona haki.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But today, according to the world, the world will give you an exam that it has not taught you.
Lakini leo kulingana na dunia, dunia itakupatia mtihani ambayo haijakufundisha,
And when you fail, it will jail you.
na unapoanguka itakutia gerezani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But according to our God, very much faithful.
Lakini kulingana na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana,
That's why he will not judge anyone.
na ndio maana hata hukumu mtu yeyote.
He said, you will be judged by your action.
Anasema wewe utahukumiwa kulingana na matendo yako, kile ulichotenda.
What you did. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why there is those sins that we call intentional.
Na ndio maana kuna zile dhambi ambazo tunasema ni kutenda kwa kujua.
Me and you, the sins that we are
Mimi na wewe,
In
Zile dhambi ambazo tunajipata ndani ni zile za kujua.
are intentional. I have told you about the Old Testament.
Nimekueleza kuhusu Agano la Kale,
It is only 1% in the Bible.
ni 1% tu kwa Biblia,
But 99% of the sins,
lakini 99% za dhambi
we are doing it intentionally.
tunazifanya kwa kuzijua.
That's why in the book of James, when we read last,
Na ndio maana kitabu cha Yakobo tulivyosoma wiki iliyopita, wakati ilivyokuwa ikieleza maana ya dhambi,
when it was explaining what is sin, and God was explaining in James,
na Mungu akawa anaeleza kwa kitabu cha Yakobo,
it is to refuse what you accepted first.
ni kwa kukataa kile ulichokubaliana nayo pale mwanzo,
And you accepted it as right, not wrong.
na ulikubaliana nayo kama haki, lakini
But now, you are rejecting it as wrong.
sasa unaikataa kama uongo.
That one is what we call sin.
Hiyo ndio ile kitu ambacho tunaita dhambi,
And that one is an intentional sin.
na hiyo ni dhambi ya kujua.
Most of the servants on the world, including me and other people,
Watumishi wengi duniani, na mimi nikiwa ndani pamoja na wewe na wengine,
we are involving ourselves in intentional sins.
tunajipata katika dhambi za kujua,
And after involving ourselves in intentional sins,
na baada ya kujipata katika dhambi za kujua, sasa tunakuwa waasi.
we become rebellious. Anyone who comes to rebuke you, you have all the scriptures to defend yourself.
Yule ambaye anakuja kukukemea, uko na mistari zote za Biblia za kusimama na wewe.
If there is someone who is very difficult to correct,
Ikiwa kuna mtu ambaye ni ngumu sana kurekebisha, elewa hili,
mark this one. The person who has believed in Christ
yule mtu ambaye ameamini Kristo na amekuwa mwasi,
and he has become rebellious, once he does something that is wrong, he goes to the Bible, looking scriptures that will defend his foolishness.
anapotenda dhambi anaenda kwa Biblia, anatafuta mistari ambayo itafunika dhambi na upumbavu wake,
And when he comes with those scriptures, many of them,
na atakuja na mistari mingi sana.
if you are not in the spirit,
Ikiwa hauko katika roho, atakushinda pia wewe.
he will win you again also. But according to God, he is telling us we will be judged because of what we did.
Lakini kulingana na Mungu anatuambia tutahukumiwa kwa matendo yetu.
Because of what?
Kwa sababu nini?
First, he taught us, and we agreed.
Jambo la kwanza alitufundisha na tukakubaliana nayo, lakini tukasema hapana, mtu ambaye anakuja kunikemea,
But we said no. Anyone who comes to rebuke me, you put that person in a quote.
unaweka huyo mtu kwenye nafasi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Those are intentional sins.
Hizo ni dhambi za kujua.
So most of us people here,
Kwa hivyo wengi wetu hapa,
don't sin and tell us,
usitende dhambi alafu tuambie
I did it without knowing.
nilifanya kwa kutojua.
Out of 10 sin, maybe it is one that you have done without knowing.
Kati ya dhambi 10, pengine ni moja ambayo umetenda kwa kutojua, lakini zote ambazo zimebaki
But the rest of them, you have done it even rebelliously.
umezifanya hata ni kwa njia ya uasi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So there we are.
Hapo tuko
Now we want to go to the second question.
tunataka tuende kwa dhambi ya pili.
What is a blasphemy sin?
Dhambi ya kufukuru ni dhambi aina gani?
First thing, what is a blasphemy?
Jambo la kwanza, kufukuru ni nini?
If you are here, you know what is a blasphemy.
Ukiwa uko hapa
Tell us.
umejua maana ya kufukuru,
The Holy Spirit and the spiritual hierarchy.
ya kwamba ni kukataa Roho Mtakatifu na kukataa ile mamlaka na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Another person?
Mtu mwingine,
Of God.
ikiwa unakataa uwepo wa Mungu,
That one is a blasphemy.
hiyo ni kufukuru.
If you reject Jesus Christ as God,
Unapokataa Kristo Yesu kama Mungu,
you tell people that Jesus Christ is a prophet.
unaambia watu kwamba Yesu Kristo ni nabii, ni kwamba alikuwa mtume,
He was an apostle. You are blaspheming God.
unakufukuru Mungu,
Because Jesus Christ is not an apostle
kwa sababu Yesu Kristo sio mtume na tena sio nabii.
and he is not a prophet. Jesus Christ is God himself.
Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe.
So anyone on the whole world who wants to reject Christ as God,
Kwa hivyo mtu yeyote dunia mzima ambaye anapinga kwamba Kristo sio Mungu,
that's why Catherine has said,
na ndio maana Catherine amesema
if you reject the Holy Spirit,
ukipinga ama kukataa Roho Mtakatifu kwamba sio Mungu,
that is not God. You have rejected Jesus Christ as God.
umekataa Kristo Yesu kama Mungu.
You are going around telling people that even God is not there.
Unaenda huku na huku ukisema kwamba hata Mungu hayupo, hiyo ni kufukuru.
That one is a blasphemy. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And many people that are doing it today.
Na watu wengi wanaifanya leo.
If you go to social media, people that are asking questions, and many people that are laughing.
Unapoenda kwa mtandao, watu wanauliza maswali na wengi wanacheka.
People that are asking questions that God is not there,
Watu wanauliza swali ya kwamba Mungu hayupo
and they are giving evidence.
na wanapeana evidence.
But I was teaching last time.
Lakini nilikuwa ninafundisha wakati uliopita.
I don't have a problem with an atheist.
Sina shida na mpinga Kristo.
People were telling us the Bible we are reading, it came from England.
Wale ambao wanasema kwamba Biblia tunasoma ilitoka kule Uingereza.
How can people just sit down to write things that even they will happen after 2,000 years?
Wale watakaje China waandike vitu ambazo zingine zitafanyika hata miaka 2000 inayokuja.
You are telling us this book came from England.
Unatuambia kitabu ilitoka Uingereza.
This one is madness.
Hii ni wenda wazimu.
And you are telling us God is not there.
Na unatuambia Mungu hayupo.
But as we have something to lead us that God is there.
Lakini sisi tuko na kitu ya kutuongoza kwamba Mungu yupo.
What do you have for us to see and know that God is not there?
Wewe uko na nini ambayo unaweza tuletea utuambie na tuamini kwamba Mungu yupo?
You don't have any evidence to tell us that God does not exist.
Hauna shahidi yoyote ya kuonyesha kwamba Mungu yupo.
You don't have even a book of 32 pages to tell us about your God.
Hata kitabu ya kurasa 32 hauna ya kutuletea kutuambia.
Then you are the person to come and tell us, we are having a book here, many pages.
Na wewe ndio unakuja kutuambia. Tuko na kitabu hapa ambayo iko na kurasa mingi.
It was written many years ago.
Iliandikwa miaka mingi iliyopita.
And what was written there, it's happening up to now.
Na mambo ambayo yaliandikwa yanatendeka hata wa leo.
And others are still going to happen.
Na mengine yanakuja kutendeka mbele.
And you don't have even one letter.
Wewe hauna hata neno moja ama kurasa moja.
Even if you tell you what is your God, you don't know.
Hata tukikuuliza Mungu wako ni nani hujui.
Then you are the one to tell us that God does not exist.
Sasa wewe unatuambia Mungu hayupo.
And we listen to you.
Alafu tunakusikiza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We need to be very careful with these atheist people.
Lazima tuwe angalifu na hao wapinga Kristo.
If you want to tell us that you have your God, be like Elijah.
Ukiwa unataka kutuambia uko na Mungu wako, kwa kama Elia aliambia wale watu
He told these people, Baal and Asherah,
ya kwamba Baali na Ashera wao wanasema hao ni Mungu, haina tatizo.
people they are saying they are God. No problem. But we want to put a contest
Lakini nataka kuweka hapa contest, mtihani ya kujua
to see now between Jesus and Baal,
kati ya Mungu na Baali, nani ndiye Mungu.
who is God? And even Baal availed himself.
Na hata Baali ajilete na Ashera pia wakakuja.
Asherah availed himself. But they came to understand but that they are not God but gods.
Mwisho alikuja kuelewa ya kwamba wao sio Mungu bali ni miungu.
But I am very happy because Baal availed himself.
Lakini nafurahia kwa sababu Baali pia alijileta.
But the person who is arguing God is not there,
Lakini yule ambaye anapingana kwamba Mungu hayupo, yeye hata Baali yenyewe hana.
even is not having Baal. Even if you ask him what he created, he does not know.
Hata ukimuuliza nani alikuumba hajui.
He cannot come with something to tell us to follow.
Hawezi kuja na kitu atupatie tufuate.
If anyone will start arguing
Ikiwa kuna mtu ambaye ataanza kupingana kwamba Mungu hayupo,
that God is not there, telling him to bring his God to you,
mwambie alete Mungu wake kwako muone,
so that we can come to a contest now
ili tukaweze kuja kwenye mtihani sasa
to see his God and the God we are serving, Jesus.
na tuone Mungu wake na Mungu tunayemtumikia ambaye ni Yesu Kristo.
So who is God?
Sasa tujue nani ni Mungu.
But if he is not ready to bring his God,
Lakini ikiwa hayuko tayari kuleta Mungu wake, basi usimsikize huyo mtu.
then don't listen to that person. That person is just want to waste your time and mislead you.
Huyo mtu anataka kuharibu muda wako na kukupotosha.
And these are the people all the way in the whole world.
Na hao ndio watu ambao dunia mzima unapoenda kwa mtandao
If you go to social medias, they are mocking God during the day and during night.
wanakufukuru Mungu usiku na mchana,
But they don't have something to come and tell us.
na hawana kitu cha kuleta na kutuambia.
It is just this recent time
Ni hizi siku za nyuma nyuma hizi
we are now hearing the Freemason people coming out.
tunasikia watu Freemason wakijitokeza, na wafurahia sana.
I'm happy about them. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You remember I told you about this guy called Chief Bernard.
Unakumbuka huyu jamaa ambaye anaitwa Chief Bernard,
He's coming from Busia.
anatoka Busia.
He's very frank in the social media.
Ni mtu ambaye ni muwazi sana kwa mtandao.
He keeps on saying,
Anaambia watu kila mara,
I belong to Freemason and Illuminati,
mimi ni wa Freemason na Illuminati na ninatumikia shetani, na huu mbali ni shetani amenifikisha hapa.
and I'm serving the devil. And this far, it is the devil that has brought me. You see, that guy is very right.
Unaona huyo mtu
Because he has come to understand that Satan is his God.
amekuja kuelewa kwamba shetani ndio Mungu wake.
That is the person we can sit with him and say, if Satan is God, is your God,
Sasa tunaweza kaa na mtu kama huyo na tumwambie ikiwa shetani ndio Mungu wako, kwa sababu yeye ako na shahidi,
because he's having an evidence. But someone who does not have any evidence about his God, how can you talk with him?
lakini mtu ambaye hana shahidi hata moja kuhusu Mungu wake, utaongea na yeye nini?
If this is Freemason, they will start coming out like
Ikiwa hao watu wa Freemason wataanza kujitokeza hivyo, basi inaonyesha mahali tunaelekea,
then it means where we are going, we are going to have a contest bigger than that of Elijah.
tunaenda kukua na mtihani kubwa kuliko ile Elia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That is what we call blasphemy.
Sasa hiyo ni kitu ambacho tunaita kufukuru,
Refusing the existence of God.
kukataa uwepo wa Mungu.
Also, you can be in the church and you can refuse.
Hata unaweza kuwa kanisani na ukatae.
God says during the last time,
Mungu anasema kwamba ikifika siku za mwisho
people, they will reject the power of God.
watu watapinga mamlaka na nguvu za Mungu.
For example, here, if someone comes and is having a deadly disease,
Kwa mfano hapa, ikiwa mtu ako hapa anakuja na ugonjwa isiyo na tiba,
and still prays for that person and the person gets healed,
na Steve aombe huyu mtu napokea uponyaji, hawa watu ambao wako hapa, wachana wenye wako nje, sisi ambao tuko hapa,
the people who are here, leave alone the people who are outside. As we are here, we will say that one is not Steve.
watasema ya kwamba huyo sio Steve.
Another thing they will say, if he is the one, he is having another power, not of Jesus.
Kitu kingine ambao watasema, ikiwa ni yeye, basi ako na nguvu nyingine sio ya Kristo.
The people who will say, they are not drunkards outside.
Wale ambao watasema sio walevi kule nje,
It is me, an evangelist, and you as a bishop.
ni mimi mwinjilisti na wewe kama askofu.
God said during the last time, people, they will reject the power of God.
Mungu anasema siku za mwisho watu watapinga nguvu za Mungu.
That's why many people today, as Kevin has taught, they know the only people who can be rich, these are the people serving the devil.
Na ndio maana watu wengi leo, jinsi Kevin amefundisha, wanajua kwamba wale watu ambao wanatajirika ni wale ambao wanamtumikia shetani peke yao.
If you become rich genuinely,
Unapokuwa tajiri kwa njia ya haki,
still you will be put in those quotes.
bado utawekwa katika zile.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because many people today, they believe Satan more than God.
Kwa sababu watu wengi leo wanaamini shetani zaidi ya Mungu.
Mark that one.
Elewa hilo.
Many people today, even in the church,
Watu wengi leo hata kwa makanisa
they believe Satan more than God.
wanaamini shetani hata kuliko Mungu.
Why?
Kwa nini?
They have come to understand Satan has power.
Wamekuja kuelewa kwamba shetani pia kuna nguvu.
He can bless someone, and there is no scripture saying Satan can bless someone.
Anaweza bariki mtu, na hakuna mistari ya Biblia ambayo inasema shetani anaweza bariki.
Anything you receive from Satan is a curse.
Chochote ambacho anapokea kutoka kwa shetani ni laana.
It can be looking good, glittering,
Huenda inaweza kuwa inang'aa na iko sawa, lakini ni laana.
but it is a curse. Satan does not have power to bless anyone.
Shetani hana nguvu na mamlaka ya kubariki mtu yeyote.
But many people today, they understand that one.
Lakini watu wengi leo wanaelewa hiyo.
It's only Satan who can heal you.
Ni shetani peke yake ndiye anaweza kuponya.
If you are not getting a baby, they will take you to a certain witch.
Ikiwa hupati mtoto, watakupeleka kwa mganga mmoja,
That witch will help you to get a baby immediately.
na huyo mganga atakusaidia kupata mtoto haraka.
When you go to conceive, then
Unapoenda kupokea, wakati unaenda kujifungua,
you conceive cobra.
alafu sasa unajifungua, unazaa chatu.
The wages of sin is sin.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
There is no way a witch can give you a human being,
Hakuna jinsi dhambi ama mganga anaweza kupatia binadamu,
because a witch has not been given the power to create anything.
kwa sababu mganga hajapewa nafasi ya kuumba chochote.
During that time, you will find someone has given something like a god.
Zile nyakati utapata mtu amepeana kitu kama mbuzi,
Because the wages of sin, it is sin, it is self.
kwa sababu mshahara ya dhambi ni dhambi yenyewe.
There is no way a witch will give you someone that is normal
Hakuna jinsi mganga atakupatia mtu ambaye yuko sawa, akili timamu,
so that the glory return to him. No.
ili utukufu imrudie yeye mganga.
The glory must return to God.
Au utukufu lazima irudie tu Mungu,
And for God to reveal himself, then the cobra, it will come out from you.
na ili Mungu ajidhihirishe, basi chatu itatoka kwa tumbo yako, ili watu wakaweze kujua
So that the people might know a difference between God and the witch.
tofauti kati ya Mungu na mganga.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, blasphemy is very bad.
Sasa kufukuru ni dhambi.
Even you can be in the church today and you have a very big problem.
Unaweza kuwa kwa kanisa leo na uko na tatizo kubwa sana, na mchungaji anakuambia
And the pastor tells you that problem, it will come to an end.
ya kwamba hiyo tatizo iko na mwisho, na useme kwamba haiwezekani.
And you say it cannot. And the pastor tells you, with God everything is possible.
Na mchungaji anakuambia kwa Mungu chochote inawezekana, bado unaendelea kukataa, basi hiyo pia ni kufukuru.
Still you continue refusing. It is a blasphemy. Let me give you an example.
Wacha nikupatie mfano.
There was hunger in Samaria.
Kulikuweko na njaa katika nchi ya Samaria,
Then a certain prophet was sent
na kukawa na nabii mmoja ambaye alitumwa kuambia watu kwamba siku ya kesho katika lile lango watu watakuwa wananunua vyakula.
to tell the people tomorrow in that gate, people, they will be picking food. A certain captain and an army
Kiongozi wa wanajeshi mmoja
mocked that prophet.
Akachekelea huyo nabii na akaambia, wewe nabii, wewe ni mwenda wazimu.
He told the prophet, you are mad. Even if we plant today
Hata kama tunaweza panda saizi
and weed today,
na tupalilie leo saa
it can, and even rain today, we cannot harvest tomorrow and start eating that food.
na hata kunyeshe saa hii, hatuwezi vuna kesho, na tena tuanze kukula hiyo kesho.
And God told this prophet, tell this army, he will see the food there, but he will not eat.
Na Mungu akaambia huyu nabii, wewe ambia huyu mwanajeshi ataona chakula pale, lakini hatakula.
Do you know what happened?
Umejua kile kilichofanyika?
God brought the food there.
Mungu alileta vyakula hiyo mahali pale, na watu wakawa ni wengi sana,
And the people were many there. And the people made this guy to fall down.
na watu wakafanya huyu mtu aanguke chini, kwa sababu watu walikuwa wanataka kuchukua chakula na kulikuwa na njaa kwa muda mrefu.
Because the people, they wanted to take food. Because there was hunger for many times. And they stepped on this army and the army died.
Wakamkanyaga kanyaga majeshi na akakufa,
Because he tried to blaspheme God.
kwa sababu alijaribu kufukuru Roho Mtakatifu.
Now, lastly, Goliath.
Ya mwisho, Goliathi.
Goliath had intimidated many people in Israel.
Goliathi akawa ametishia watu wengi Israeli,
And even he was becoming God of people there.
na tena akawa ni miungu ya watu pale.
But now, this guy called David.
Lakini sasa huyu jamaa anaitwa Daudi,
When he listened that God is being abused,
wakati alisikiza kwamba wanatukana Mungu wa Israeli, akasema hapana, wacha niende nipatane na huyu mtu bila hata silaha.
he said, no, let me go and face this guy without even a weapon. And Goliath was killed.
Na Goliathi akauawa hiyo siku,
The same thing happened to Herod.
sawasawa na mfalme Herode.
One day he was giving a speech,
Siku moja akawa anatoa hotuba
and many people, they were clapping.
na wengi wakawa wanapiga makofi, na mtu mmoja akasema
And one person said, Herod has spoken like God.
ya kwamba Herode amezungumza kama Mungu.
Immediately, he died.
Hapo na hapo alikufa.
Because you cannot say that the person has spoken like God.
Wewe sema kama mtu ameongea kama Mungu,
Because they wanted to say that now Herod is God.
kwa sababu walikuwa wanataka kusema sasa Herode ni Mungu, na hiyo pia ilikuwa ni kufukuru.
And that one, it was blasphemy. Anything that want to take God's glory,
Chochote ambacho inataka kuchukua utukufu wa Mungu, hiyo ni kufukuru,
that one is blasphemy. Because God wants to remain with his own glory alone.
kwa sababu Mungu anataka baki na utukufu wake yeye mwenyewe.
Even if it is your boss, he cannot take God's glory.
Hata kama ni mwajiri wako, hawezi chukua utukufu wa Mungu.
Even if it's your husband, the one doing everything, you cannot stand and say, without this husband, we cannot eat.
Hata kama ni mume wako, yule ambaye anasimamia kila kitu, wewe simama na useme, bila huyu mume hatuwezi kula.
Like the people of Busia, when someone has died,
Kama watu wa Busia, wakati mtu anakufa,
you see someone crying and saying, even everything has finished now.
unasikia watu wanaomboleza wakilia, kila kitu imefika mwisho, hata chai nilikuwa nakunywa sitakunywa sasa.
Even now the tea I was drinking, I will not drink. But after crying, the saying this the person now was the one helping him.
Na baada ya kulia na kuomboleza, anasema tu huyo mtu ndiye alikuwa anamsaidia.
Saying now even he cannot drink tea.
Anasema sasa hata chai hawezi kunywa sasa.
After crying, he goes and drink it even with the whole jug.
Baada ya kuomboleza, anachukua jagi na sufuria na kunywa chai.
But he was very much concerned, saying,
Na alikuwa makini sana akisema, sasa sitakuwa nakunywa chai, sasa sitakuwa nakula, hata watoto wangu hawatasoma kwa sababu alikuwa anasimamia karo.
now I will not drink tea. I will not be eating. My children, they will not go to school because he was the one paying school fees. But even if that person was paying school fees,
Lakini hata kama huyo mtu alikuwa analipa karo, baada ya kifo
after that, you will see that the children of that person going to school.
utaona watoto wa huyo mtu wakienda shuleni.
Hypocrisy in Busia.
Unafiki Busia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We need to come out in that stupidity.
Lazima tutoke katika hiyo upumbavu.
We start giving people the glory of God.
Tunaanza kupatia binadamu utukufu wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen. You cannot give human being the glory of God.
Hauwezi patia binadamu utukufu wa Mungu.
Understand that you can survive without me,
Elewe kwamba unaweza endelea hata pasipo mimi, lakini huwezi endelea pasipo Mungu.
but you cannot survive without God. So some people, they think that without this person, I'm not going to survive.
Kwa hivyo wengine wanafikiri bila huyu mtu mambo yangu hayataendelea,
But the widows, they are surviving.
lakini wajane wanaendelea.
The poor people, they are surviving.
Umaskini pia wanaendelea.
The orphans, they are surviving.
Wale mayatima wanaendelea.
You, your husband has died, or you have been sacked from the job.
Na wewe mume wako amekufa ama kazi imeisha,
And you start saying, how am I going to eat?
unaanza kujiuliza utakula aje?
It means your boss was your God.
Inamaanisha mwajiri wako ni Mungu wako.
Now, I want to stop there.
Nataka niachie mahali pale.
Now, we have learned about intentional and unintentional sin.
Tumejifunza kuhusu dhambi za kujua na kutojua,
We have also learned about blasphemy.
na pia tumejifunza kuhusu kufukuru,
I have explained a lot on that area.
na nimeeleza zaidi katika hiyo eneo.
Now, I'm giving a room for question.
Sasa napenda nafasi kwa ajili ya maswali.
Amen.
Niko na swali
Our brother Stephen is having a question.
katika dhambi ya kutojua.
Now, in this sin that you have not come to understand, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale tumepata ya kwamba wale watu wangetenda dhambi kwa kutojua
the people could sin without understanding.
na makuhani wangesimama kwa niaba yao,
And the priest could come and stand for atonement on their behalf.
na Biblia inasema kwamba wangetoa kitu kama dhabihu
And the Bible says they could give out a sacrifice to clear that is an intentional sin.
na ilikuwa ni ya kuteketezwa.
And it was something to be burned.
Sasa nauliza, nyakati za leo hatutoi dhabihu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi.
Now I'm asking, now today, now we are not giving out any sacrifice because of removal of sin.
Na kwa mfano umetenda dhambi ya kutojua,
Now you have done a sin that is unintentional.
ni nini itafanya ukose kuhukumiwa
What will make you not to be judged? A very good one.
ama ujitakasike?
What will make you now to purify yourself from an intentional sin in this era? Good. Kevin is there. Tell us, Kevin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati umegundua umetenda dhambi
After realizing that you have sinned
na huko unajua unakosa,
and you did not know that you are doing something that is wrong,
immediately ni kuanza tu kutubu pale
immediately you have to start repenting and you don't repeat it.
na usirudia tena.
That one's a good question, a good answer. Another one. Praise God.
Amen.
Let me ask you a question.
Acha nikuulize swali.
This one is a question now. Listen to it very quickly.
Hii ni swali.
Have you ever heard people praying,
Umewahi sikiza watu wakiomba?
God, forgive me for the sins that I have done that I know and those ones that I don't know?
Umewahi sikia mtu akituba akisema kwamba Bwana nisamehe kwa dhambi ambazo nimetenda kwa kujua na kutojua?
Even today, have you ever heard?
Hata leo ulisikia?
Mimi mmoja wao.
Ulisikia?
Praise God.
Bwana asifiwe.
So that one is what will cover everything now.
Kwa hivyo hiyo nitasimamia kila kitu sasa.
Yes, because there are some things I have done, but I don't know.
Kwa sababu kuna vile ambavyo tumefanya na hatujajua, na Mungu naye anajua.
But now God knows about them. I am not going to give out a cock, but I will summarize that in very simple way.
Sitatoa jogoo, lakini nitamalizana hiyo dhambi kwa njia rahisi.
For the sins that I have done and I am aware about them,
Na kwa dhambi ambazo nimetenda na nimejua kwamba ni dhambi nimetenda, kama uganga na urogi, kama usherati na ukahaba, Mungu natubu kwa ajili ya ukahaba na usherati.
like sorcery, or like adultery and fornication, God forgive me on adultery. Praise God.
Bwana asifiwe.
Because you have to accept that you have done adultery.
Kwa sababu jambo la kwanza lazima ukubali kwamba umefanya usherati, kwa sababu hizo unajua.
Because those one you know. Don't go before the Lord.
Usiende mbele za Mungu.
Lord, just forgive me.
Mungu wewe nisamee tu, nisamee tu kwa kile nimefanya.
Just forgive me what I've done. Wash my sin, God.
Wewe osha tu dhambi zangu.
What have you done?
Ni nini hiyo umefanya?
You have to clarify what you have done.
Lazima ueleze ile dhambi ambayo umetenda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I molested the workers, God.
Bwana, ninadhulumu wafanyikazi.
Please forgive me.
Tafadhali Bwana, ninatubu, naomba msamaha.
But many people today, when they want to ask for forgiveness,
Lakini wengi leo wanapotaka kuomba msamaha, ni warahisi sana.
they are very simple. They say, we don't want to use many language.
Wanasema hawataki kutumia maneno mengi.
Just forgive me.
Bwana nisamee tu.
Father, forgive me.
Baba nisamee.
You find someone who, even speaking, even 10 minutes, forgive me, forgive me, forgive me.
Unasikia tu muda kwa anatubu, Bwana nisamee, nisamee kwa dakika 10, nisamee.
The question is, what have you done that you need to be forgiven?
Swali ni hili. Ni nini hiyo umefanya ambayo inafanya utubu, usamehewe?
You are supposed to mention it.
Lazima uitaje.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I called my husband a donkey
Niliita mume wangu punda
because he returned home without food.
kwa sababu alirudi mkono mtupu kwa nyumba.
Tell God I abused him.
Mwambie Mungu nilimtukana.
That's what's supposed to be done.
Hiyo ndio kitu ambacho inastahili kufanyika.
But many people, we want to hide in forgiveness.
Lakini wengi wengi tunataka tujifiche katika msamaha.
We can only hide in the sins that are unintentional.
Tunaweza jificha tu kwa dhambi ambazo hatujajua.
You tell God, for those ones that I did not know,
Naambia Mungu, kwa yale yote ambayo sikuyajua, Bwana nisamehe.
please forgive me. But now for stealing the offering here, please forgive me.
Lakini kuiba hapo matoleo, nisamehe.
For abusing his secretary for announcing the announcement.
Kutukana mwandishi wa kanisa kwa sababu ya matangazo, Bwana sifiwe.
Praise God. Because he announced something that did not please your heart.
Kwa sababu alitangaza kitu ambayo haikuingia na moyo wako.
And do you know how you abused her?
Na umejua venye ulimtukana
In the heart.
kwa moyo tu.
Not by using the words.
Haukutoa kwa kinywa chako.
There are so many things that are hidden in this heart.
Kuna mambo mengi ambayo yamejificha katika moyo.
So we need to acknowledge it.
Kwa hivyo lazima tuelewe.
Now, I think Steve have answered your question.
Yeah.
Another question?
Praise God.
Amen.
Amen.
There's this question over the sin and iniquity. The Bible explains iniquity and sin are different things. It's not the same.
Mm-hmm.
So I'm not satisfied. How is it not the same? Iniquity and sin.
First thing, we have to know, we know now sin. You tell us what is iniquity.
Super. Super.
Tell us what is iniquity like.
Tuambie maana ya iniquity.
Iniquity is like I've employed someone knowing in my heart I know this work needs 10,000.
Mm-hmm.
But because someone has never seen 10,000, he doesn't know 10,000.
Mm.
What is the worth of 10,000?
Mm-hmm.
I give him 4,000 because amezoea 1,000.
Mm.
Lakini kwenda kwa ukweli kazi inafaa 10,000. Na nikimpa 4,000 atashukuru mpaka atanipigia makofi.
Mm. Mm-hmm.
That is iniquity.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But now, the person who has clapped, but you are aware.
Wewe unajua ni dhambi.
Yeah, because you know the work is 10,000, you are giving 4,000.
Kwa sababu unajua kazi ni 10,000 na umejua 10,000.
That one, even it is sin because it is molesting workers.
Kwanza hiyo kwanza ni dhuluma, ni dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because you yourself first, you are aware of what you are doing.
Wewe mwenyewe unaelewa ile kitu ambacho unafanya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And now, let me tell you one thing, my brother Levi.
Na sasa acha nikwambie kitu moja ndugu yangu Levi.
Iniquity, wickedness, sin, all other things.
Uchawi, dhuluma na mambo yote.
In this world, we are only dealing with two things.
Katika hii dunia tunakabiliana na mambo mawili.
We are dealing with the holiness and sin.
Tunashughulikia utakatifu na dhambi.
So if something it is not holy,
Basi ikiwa kuna kitu ambacho si takatifu, basi ni dhambi.
it belongs to sin. It can be wickedness,
Inaweza kuwa ni ile mambo yasiyofaa,
or it can be iniquity, but it is sin.
ama iwe ni dhuluma, lakini yote ni dhambi.
So iniquity and sin, they are brothers.
Kwa hivyo dhuluma na dhambi ni jamii moja.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, any other question? Want to sum up?
So much.
Yes.
Again to Steve before we sum up.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Narudi katika ile swali ambalo nilikuwa nauliza.
Now, again is returning to that question.
Tuseme kwa mfano,
Now, we say, for example,
sijafundishwa ya kwamba kuna dhambi ambayo sijui,
now I have not been told that there's a sin that I did not know,
ambayo nafaa nitubu kwa ajili ya hiyo dhambi,
that I'm supposed to repent about it.
na nikaendelea nayo maisha yangu yote.
And I continued my life like that.
Sasa nauliza swali, nitahukumiwa kwa sababu ya hiyo?
Yes, I ask a question. Now he's asking a question.
Nitahukumiwa kwa sababu ya hiyo?
Will I be judged and I did not know about it? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
In the Old Testament, the people who sinned unintentional,
Katika Agano la Kale, wale waliotenda dhambi kwa kutojua,
first thing God told Moses to tell them,
jambo la kwanza Mungu akaambia Musa waambie ya kwamba wametenda dhambi, wametenda dhambi,
first thing, they are guilty. Praise Jesus, they are guilty. Even though they have done without understanding.
ijapokuwa wametenda kwa kujua.
That's why God is telling Moses, now tell them, this is how they are going to purify themselves.
Na ndio maana Mungu anaambia Musa sasa waambie, hii ndio njia ambayo utatumia kwa ajili ya kujitakasa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So for the sin that you have not been taught, praise Jesus, you are going to be judged about it.
Kwa ile dhambi ambayo hujafundishwa, Bwana asifiwe, utahukumiwa kwa sababu ya hiyo dhambi.
Do you remember there's a day we were talking about the conscience of someone, the mirror?
Unakumbuka ile siku tulikuwa tunaongea kuhusu dhamira?
For example, you are not told that murder is bad.
Kwa mfano, hujafundishwa kwamba uuaji ni dhambi,
But when you want to kill someone, you don't feel good.
lakini unapotaka kuwa mtu wewe mwenyewe huwezi sikia vizuri,
And you move ahead and kill that person.
alafu muue,
And you say, I was not told that murder is bad.
alafu anza kusema kwamba si kuambiwa dhambi nini, uuaji ni dhambi.
On the judgment day, you will be told, when you are doing that act of murder,
Siku ya hukumu utaambiwa, wakati ulikuwa unatenda lile tendo la uuaji, je, ulikuwa unahisi kutiwa moyo?
did you feel encouraged? Were you at peace?
Ulikuwa na amani?
And you said no.
Unasema hapana, tayari ushahukumiwa.
Already you have been judged.
Super.
Praise God.
Amen.
Let us now finish from Kevin. Tell us, Kevin.
Wacha nimalize na Kevin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyu mtu ambaye hajampokea Mungu
Now, according to Kevin, he's talking about a sinner now.
na yeye hajatenda dhambi,
And the sinner, he has not sinned.
huyu mtu Anapokufa
When the person dies, now Kevin is asking, how will the person be judged?
hukumu yake iko aje?
The same thing we have said. The conscience, people asked Jesus.
Dhamira, watu wakauliza Yesu,
The people who died before the gospel,
wale waliokufa kabla ya Injili au wale watahukumiwa aje?
how will they be judged? Their conscience.
Ni kwa sababu ya dhamira yao.
For example, Kevin, you are not told that stealing is not bad.
Kwa mfano Kevin, haujaambiwa kwamba wizi ni dhambi,
But when you went to steal the maize of someone,
lakini ulipoenda kuiba mahindi ya mwenzako ulikuwa katika amani?
were you at peace? You are going there hiding. Why were you hiding?
Ulikuwa unaenda pale kujificha. Kwa nini?
That was a conscience telling you what you are doing is not.
Ni dhamira ilikuwa inakuambia ile kitu ambacho unafanya si haki.
And the second thing, the Bible also sum up that thing by saying,
Jambo la pili, na Biblia pia inaziweka pamoja na kwa kusema
whatever you want it to be done to you,
ile kitu ambayo ungependa utendewe,
be the first person to do to other people.
kwa mtu wa kwanza kutendea wengine.
So if you go to the maize land to steal maize,
Unapoenda katika shamba ya mahindi kuiba,
and for example, you also have a cow in your home,
na kwa mfano uko na ng'ombe kwako,
and someone come and steal that cow, will you feel good?
na mtu akuja ibe ile ng'ombe yako, utasikia vyema?
So if you not feel good,
Kwa hivyo ikiwa hutahisi vyema,
it means you will be judged because you did it while you are knowing.
utahukumiwa kwa sababu ulifanya ukijua.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us finish now with Felix.
Kwa hiyo nimalize na pastor.
Now let us finish with Felix now.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafurahia sana. Tuna hii yenye tunazungumzia kuhusu dhamira,
Now we are talking about the conscience of someone.
na Biblia imetuelezea vizuri ya kwamba before the gospel,
And the Bible tells us before the gospel now.
but now we have the gospel.
And leo tuko na Injili.
Ndiposa Mungu Yesu akatuambia kwamba
That's why Jesus told us
hii injili atahakikisha imefikia kila,
he will ensure the gospel will reach to every creature. Yes.
hata yenye tunaongea hapa yote
That's why everything we are talking about here.
yenye tunasema intentional
What we are talking about, intentional and unintentional.
na hiyo yenye haujui, yote utayajua
All of this, it will be known to you.
mpaka itafikia kila mtu ajue.
Everyone will come to understand.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naangalia katika hii angle
Now, I was looking at this angle.
ya kwamba kuhusu dhamira
Now, according to the conscience now,
ni kwa wale watu wenye hawakupokea injili,
those are the people, very perfect, very perfect. The people who did not receive the gospel.
lakini wale wenye walipokea injili
But for us, not now we have the gospel here.
mpaka utapata huo ufunuo,
God will ensure, that's why he's a righteous God. He will ensure you get the teaching.
na ndiposa hata leo tumeshajua.
And even today, we are aware about it.
Sasa utaanzia wapi kusema ati sikusikia?
Then how will you start saying that God, I did not hear, I did not hear? Perfect. So according to Felix now, the people who will be judged according to their conscience,
Kwa hivyo kulingana na Felix sasa, wale ambao watahukumiwa kwa sababu ya dhamira zao,
the people who did not receive the gospel.
wale ambao hawakupokea injili.
But me and you, God has already ensured the gospel will reach to you.
Lakini mimi na wewe, Mungu tayari amehakikisha injili ya kufikia.
That's why in the vehicle gospel, in the hospital gospel, at work gospel, you are walking at the street gospel.
Na ndio maana kwa gari ni injili tu, hospitalini ni injili, kwa kazi ni injili, unatembea barabarani ni injili.
So that day, no excuse.
Hiyo siku hakuna excuse.
May God bless you for receiving the message.
Na Mungu awabariki kwa kupokea ujumbe.